I watched that video of those gentlemen wenye walikuwa wameenda pale Nyeri, wakaenda road trip, wakakuja wakapata accident hapa Thika Road, and definitely it was very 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 bad and sad story. Lakini let me talk something here about this is the point. Hakuna vile mtu anaweza kuaminia gari ya over 7 million. Yes? Because what I know is that all that cause of that accident and death, this is because of indiscipline. To be honest, wacha tuongee tu kweli. Hii ni cases ya indiscipline. Because wale walikuwa nyuma, hata kama wamekuwa walevi ama wamekuwa wanapiga sherehe zao, that has to do nothing with the driver. The driver must be very sober. You must be sober. And this one, I faced so many road trips. Kuna ingine iliendaga pale Kisii, wasee wakachapana vibaya sana na watu karibu 14 of them, they died on the spot. You can imagine mumeenda wase 14, wase 10, wase, you know, and even people are fearing those road trips. Eh? Before even you went the road trips, angalia who is the co-pilot? Pilot ni nani? Pilot ni nani? Driver ni nani? Who is your captain? Muangalie ni kwanza sana. If you see some issues, ukiona huyu mtu ana mispace, wewe wacha kulewa. Wewe unalewa, unasherehekea kifo. Ati wakati gari inatoka right, right, left, right, left. Wakati unaona dereva wako ama dereva mwenye amekubeba ame overtake, ame overlap, nyinyi mnasherehekea sana, mnaenda mkimsifu sana, because what all happens is that huyu driver huwa anakuwa akitafuta sifa. Yeye ni kigonyi, anataka ndo sasa mchape story venye yeye alikuwa na spin. Hiyo wiki sasa ni sifa anatafuta. Ndio next time ukipanga trip ingine muende na yeye. All along you don't know that you are messing up with the death and the life. Look at those people who lose their life there. Very young people. Mtu alikuwa focused, alikuwa na dream yake. Yes. Wewe una celebrate wakati unaona driver ana spin at a speed of 180, we ana spin right, left, center. Na wewe uko very very comfortable huko nyuma, hata huwezi ambia driver, hey, wewe hebu tufikishe nyumbani salama. Wewe umelewa, kazi yako ni miguu umeinua juu ya viti hivi. Hata wengine they don't understand, because I know the shit behind the road trip. You know what is normally happen. Eh? Unajuanga kenye huwa kinafanyika huko nyuma. Even some people they really messed up huko nyuma. Eh? I have no problem with that one. Let people wapige sherehe. But the driver himself, you must be very sober. Hata huyo hafai hata kuonjeshwa, hata ile haufai kuonjeshwa, hata hufai kuwa unajua pombe inaonja nini ama ina taste nini. Wewe pakiwa mzigo yako, kama ni kukunywa, enda ukunywe after umefikisha watu wako. That's how it should be. Because you are messing up with the lives, you are messing up with the father of somebody, you are messing up with the mother of someone, you are messing up with the kid of someone. Sasa at the end of the day, jamaa amekuaminia 7 milioni yake kabisa safi kwa barabara plus. Amekwambia Kinuthia, shika hii gari, peleka watu road trip. Because of 40K, wewe umeenda umepewa pombe ya 250 hapa mti yangu. Uko na mrembo hapo mbele yako, kazi yako ni sifa, unataka kuwa majununi, maji marefu, kusifiwa. Yes? You spin east side and center. There are so many vehicles have been recorded in Kenya wakispin magari. Sio hiyo peke yake, mingi sana. Jamaa anakuja na overlap, akienda mbele yenyu, hataki mu-overtake, anafungia gari zingine. At the end of the day, you saw what happened after. Did you hear that people saying, woi tusaidie, tusaidie, woi tusaidieni, tumeanguka, woi tusaidie. Toka hapo, nganya ya wenyewe mti yangu imebeat mbaya sana. Hapo kati inakaa down cut. Inajiita hapo kati hiyo basi imekaa down cut. Imefinywa vibaya sana. Eh?
You lose the life, you lose the properties, you lose job, you lose, you know what? You lose time. Other people sasa umewafanya hadi viwete because of the case of this is indiscipline. Hii si ile ya huruma, because at the end of the day, yes, kuna wale wamepoteza familia zao and we are very sorry for that, but all this is because of indiscipline. Hiyo gari ingekuwa imeenda peke yake vizuri, na of course kuna watu labda ingekuwa ni normal accident, because accidents sometimes they really happen, ingekuwa inakubalika, but the video behind can explain what causes the accident. Be very careful. Ukisikia road trip, fikiria mara ya pili. Fikiria unaweza enda na ukose kurudi. It is very possible kwenda na kukosa kurudi, depending with who is the control of the machine. Nani ana control hiyo kitu? How is he or she misbehaving ama behaving? Because that is the reality. You might lose life. You might be the person who is going to lose that life. In the next road trip yenye watu wanapanga, can you be very careful? Because you might be. If it's normal accident, well and good. But hii ni kujitakia. Hii ni kujitakia. Mbona unalewa? Mbona unakunywa? Mbona una spin east, right and center? If you feel by the way you are not comfortable, you cannot control the vehicle. Si upige simu useme mimi hii siwezi control. Muite mtu mwingine akuje aendeshe. By the way, mimi nimelemewa. This thing can be done and can be controlled. Huyo mtu aliua watu because he's a killer. That driver is a killer. The life, those who are lifeless, they are demanding you. They are requesting their life. Huh? What did you did for their life? So those are things that they really happen, and let's say sorry for the families, and be very careful when it comes to the next trip. Be very cautious. Be very cautious. Check the environment. If the environment is not really conducive for you, please toka, just disappear. Toka uende, and then from there it will be easy for you to ensure that you are safe na umefika mahali safe and you are not being forced. Wacha ile pressure. Pressure ndio inauanga watu sana. You be like, sitaki kuachwa na marafiki zangu, sitaki kuachwa na maneighbor, sitaki nitasemekana aje. Yes, have that ka second thought. It can save your life, it can save your time. Because hapo kuna mtu amepata kuwa amputated over the life sasa, amevunjika miguu sasa. Ha? Utasema nilivunjikia sherehe. Be very cautious. See you in the next.